Ya, ni kweli kama ambavyo mmeona taarifa kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni ukweli kwamba tumeachana na benchi letu la ufundi, sio mwalimu mkuu peke yake, tumeachana na lililokuwa benchi letu la ufundi kuanzia kwa head coach Mwalimu Goran Kopnovic, kocha msaidizi Salvatore Edward, kocha wa makipa Razak Siwa, lakini pia Cyrus Kakoza ambaye alikuwa ni fitness coach kwa maana ya kocha wa viungo. Hawa wote tulikuwa tunafanya nao kazi kwenye timu yetu, na hawa wote kwa sasa hivi sio waajiriwa ama wafanyakazi tena wa klabu yetu ya Pamba Jiji. Sababu kubwa ya kuachana na benchi la ufundi ni makubaliano kati ya pande mbili, kati ya klabu yetu pamoja na benchi la ufundi, na sababu pekee ambayo inatufanya tufikie mwisho ni matokeo mabaya ya timu yetu. Kwa hiyo kama benchi la ufundi walijitathmini wakaona kwa mwenendo ambavyo huko hivi sasa, hasa head coach Mwalimu Goran Kopnovic akaona iko haja ya yeye kung'atuka na kuangalia changamoto zingine. Kwa hiyo hakuna mtu aliyefukuzwa kazi, hakuna mtu aliyeambiwa siku aende wapi. Ni namna ambayo mwenendo wa klabu umekuwa, wakaona kuna haja ya wao kujitathmini, management pia walivyokaa nao wakakubaliana kwa pamoja kwamba sasa kila mmoja akatafute changamoto kwenye eneo lingine. Ya, ni kweli kama ambavyo mmeona taarifa kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni ukweli kwamba tumeachana na benchi letu la ufundi, sio mwalimu mkuu peke yake, tumeachana na lililokuwa benchi letu la ufundi kuanzia kwa head coach Mwalimu Goran Kopnovic, kocha msaidizi Salvatore Edward, kocha wa makipa Razak Siwa, lakini pia Cyrus Kakoza ambaye alikuwa ni fitness coach kwa maana ya kocha wa viungo. Hawa wote tulikuwa tunafanya nao kazi kwenye timu yetu, na hawa wote kwa sasa hivi sio waajiriwa ama wafanyakazi tena wa klabu yetu ya Pamba Jiji. Sababu kubwa ya kuachana na benchi la ufundi ni makubaliano kati ya pande mbili, kati ya klabu yetu pamoja na benchi la ufundi, na sababu pekee ambayo inatufanya tufikie mwisho ni matokeo mabaya ya timu yetu. Kwa hiyo kama benchi la ufundi walijitathmini wakaona kwa mwenendo ambavyo huko hivi sasa, hasa head coach Mwalimu Goran Kopnovic akaona iko haja ya yeye kung'atuka na kuangalia changamoto zingine. Kwa hiyo hakuna mtu aliyefukuzwa kazi, hakuna mtu aliyeambiwa siku aende wapi. Ni namna ambayo mwenendo wa klabu umekuwa, wakaona kuna haja ya wao kujitathmini, management pia walivyokaa nao wakakubaliana kwa pamoja kwamba sasa kila mmoja akatafute changamoto kwenye eneo lingine.
Mmeachana na kocha, mustakabali mzima pengine wa timu kuwa na kocha mpya ama timu kwa sasa iko chini ya kocha yupi?
Ya kimsingi mpaka hivi tunavyozungumza timu iko chini ya kocha Mathias Wandiba ambaye alikuwa ni kocha wa vijana kwa maana ya umri chini ya miaka 20 kwa maana ya under 20. Yeye kwa sasa ndio anakaimu, lakini kupitia hapa niseme muda wowote kuanzia sasa hivi ikitupendeza, tutaliweka wazi jina la mwalimu mkuu wa klabu yetu ambaye atakuja kufanya kazi na sisi. Majina yalikuwa ni mengi ya wakati tunatafuta, wako kwenye changamoto ya kumtafuta mwalimu mkuu. CV zilikuwa ni nyingi, lakini tunaelekea pazuri kwa hayo makubaliano kati ya sisi na huyo mwalimu mkuu ambaye anakuja. Kwa sasa akili na mawazo ni kuelekea kwenye mchezo wetu wa Kagera Sugar ambao unafuata hivi karibuni, na kuelekea kwenye mchezo mwalimu mpya atakuwa ameshafika na tutamtangaza. Kwa hiyo watu wawe na subira, siku sio nyingi. Haya ambayo wamekuwa wanayatamani kuona mwalimu ambaye atafanya kazi na mwalimu Wandiba, tutamtangaza na kila kitu kitakuwa wazi.
Baada ya mchezo wa Yanga kupoteza, taarifa zilikuwa ni nyingi sana kwamba mmeachana na kocha. Pengine kocha mliachana naye baada ya mchezo wa Yanga ama ni hivi leo unavyotoa taarifa ndivyo ambavyo mmeachana na kocha?
Klabu ya Pamba Jiji inafanya kazi kwa wazi, ukweli na usasa. Sisi sio timu za Kiswahili za kufanyafanyia kazi sehemu za pembeni. Baada ya mechi ya Young Africans, mwalimu wetu mkuu Goran Kopnovic alitangaza mapumziko ya siku 3 kwa wachezaji, yeye akiwa head coach, tukiwa jijini Dar es Salaam, kwamba baada ya siku 3 mazoezi yataanza. Kwa hiyo kama angekuwa kuanzia mechi ya Yanga hayupo, asingetoa hiyo mpango kazi. Kwa baada ya mechi ya Yanga alitoa mpango kazi kwamba tutapumzika siku 3 na tutaanza mazoezi. Kwa baada ya mechi ya Yanga zilivyoisha siku 3, uongozi wa timu yetu pamoja na yeye mwalimu mkuu akiwa anawasilisha benchi lake la ufundi walikaa kwa pamoja kuanza kujadili mustakabali kwamba kwa nini hatufanyi vizuri, shida ni nini. Kwa hiyo kwa pamoja wakakaa wakakubaliana, ndo haya maamuzi ambayo unayasikia tunayatangaza. Kwa hiyo mwalimu Goran alikuwepo na mazungumzo yalikuwa yanaendelea kwenye management na yale ambayo wamekubaliana ndo haya ambayo umetoka kuyasikia. Kwa hiyo sio kwamba baada ya mechi tu ya Yanga mwalimu akawa amekaa pembeni, hapana, alikuwa bado ni sehemu ya benchi la ufundi mpaka pale ambapo makubaliano yalikuwa yamefikiwa kati ya yeye as head coach Akiwawasilisha benchi la ufundi pamoja na management.
Mnakwenda kumtangaza kocha mpya. Umezungumza kuanzia hivi sasa. Unajua hauwezi kumtaja.
Yeah.
Tupe wasifu kidogo pengine wa huyu kocha ambaye mnakwenda kumtangaza. Ni kocha wa aina gani? Pengine ana vitu vingi ambavyo kocha Goran alikuwa navyo, na matarajio yenu ni yapi sasa baada ya kumtangaza kocha mpya?
Labda hili niliweke sawa. Sisi hatuachani na mwalimu Goran ama benchi la ufundi kwa sababu ya uwezo wao mdogo. Sisi hatuachani na benchi la ufundi na mwalimu Goran kwa sababu hawa watu hawajui kufundisha. Sisi hatuachani na Goran na hawa walimu wengine kwa sababu wana mienendo mibaya. Sisi tunaachana kwa makubaliano kati ya sisi na benchi la ufundi kwa sababu ya matokeo mabaya. Always sehemu yoyote matokeo yakiwa mabaya, mtu anayekuwa responsible ni head coach pamoja na walimu kwa ujumla. Kwa hiyo kama benchi la ufundi wamekubaliana, basi tunatafuta sura mpya, tunatafuta sauti mpya kuhakikisha tunasonga mbele, lakini haimaanishi kwamba hawa ambao walikuwepo tumewadharau au wameondoka kwa ubaya. Tafsiri sasa ya kile ambacho umeniuliza ni kwamba hata huyu mwalimu mkuu ambaye atakuja tutamtambulisha, hatutegemea atoke na maajabu kutoka mbinguni, kwamba kila akienda training basi tumeshinda goli 3, kila akisema hatufungi basi kweli hatufungi. Sio kweli. Mwalimu atakuja na profile kubwa, amewahi kufundisha vilabu kadhaa vya Ligi Kuu Tanzania Bara, amewahi kufanya mambo makubwa kwenye mpira wa nchi hii kwa nafasi yake akiwa mchezaji na mambo mengine, lakini haimaanishi kwamba mwalimu akifika basi tayari timu yetu itaanza kushinda kuanzia hapo na kuendelea. Ipo kazi ya kufanya kama management, ipo kazi ya kufanya kama watu wengine ambao wapo kwenye timu kuhakikisha huu muunganiko ambao utakuwepo tunafikia malengo ambayo tunataka kuyafikia. Kwa hiyo haji kutuletea tu alama tatu, alama tatu zitakuja kwa mashabiki, technical staff na players kuwa wamoja, na tutafikia hayo ambayo umetoka kuniuliza.
Tetesi za Minziro na Mgunda zilizungumzwa, pengine ni moja kati ya makocha ambao tunakwenda kwa
Minziro, Mgunda, Habibu Kondo, Malale 50 na walimu wengine. Hao ni walimu ambao hawana kazi kwa hivi sasa, na PAMBA Jiji hatuna mwalimu mkuu. Kwa hiyo lolote chochote inaweza katokea wakati wowote, kama uongozi itawapendekeza au itawapendeza wakaona kwenye majina ambayo umeyataja kuna mmoja ana deserve kuja kuwa mwalimu mkuu wa klabu yetu, then sisi hatuna changamoto yote, si jina tutalipokea na tutaanza kufanya naye kazi. Sisi hatufanyi kazi na mzawa wala mgeni, sisi tunafanya kazi na mwalimu ambaye uongozi utakubaliana naye kulingana na falsafa ya timu na kile ambacho tunakihitaji kwa hivi sasa. Kwa hiyo hatujasema kwamba kipaumbele ni mzawa ama mgeni, ila tunafanya kazi kwa mwalimu ambaye anastahili na deserve kuwa kwenye klabu yetu. Of course CV tulizonazo ni za wageni wengi na wazawa wako kibao. Kwa hiyo uongozi uliendelea kuchunguza, ukaendelea kuangalia nani anatufaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kulingana na situation tulionayo. Kwa hiyo maamuzi wameshayafikia, ndio maana nikasema kuna vitu vichache tu vinamaliziwa, lakini kesho tutamtangaza mwalimu wetu mkuu ambaye analibeba ile jahazi kutoka hapa kuelekea sehemu nyingine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.